Ndani ya Young Africans mambo yanazidi kupamba moto. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi ameonyesha kumpokea kwa mikono miwili Emmanuel Mahopu ambaye anatajwa kuwa mrisi wa Fiston Kalala Mayele kutokana na kiwango alichokionyesha Fiston Kalala Mayele ndani ya misimu miwili akiwa Young Africans, ni kama ameacha mtihani mkubwa kwa mrisi wake kuhakikisha anaisaidia klabu kwenye nyakati zinazohitaji majibu. Kilaka wa Young Africans Yannick Bangala aliweka wazi anayekuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele atakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha heshima yake inalindwa, kwani atahitaji kujijengea CV yake mbele ya mashabiki ambao walipenda kazi ya mtangulizi wake Fiston Kalala Mayele. Ndani ya misimu miwili ya Ligi Kuu Bara, Mayele alifunga jumla mabao 33, msimu wa 2021 2022 mabao 16 na msimu wa 2022 2023 mabao 17. Ukiachana na hilo, kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika alikuwa mfungaji bora, alimaliza na mabao 7 timu yake ikifika fainali ya michuano hiyo. Mbali na hilo, ikumbukwe Mayele ndiye aliyekuwa mchezaji bora wa msimu wa 2022 2023. Alichukua tuzo ya mfungaji bora, kikosi bora na bao bora, jambo ambalo Bangala analiona ni mtihani mkubwa kwa mrisi wa Fiston Kalala Mayele. Bangala alisisitiza Mayele kaacha mtihani mkubwa kwa striker anayekuja nyuma yake. Kiwango chake kilikuwa juu, hata sisi wachezaji tulikuwa tunajiamini kupata ushindi akiwepo uwanjani. Alikuwa anajua afanye nini na wakati gani. Mashabiki walikuwa wanampenda kutokana na kile alichokuwa akikifanya. Walijua kabisa akiwepo lazima watacheka na kutetema. Sasa anayekuja nyuma yake atakuwa na kazi ya kuwaaminisha wamepata mtu sahihi. Ukiachana na Mahopu anayetajwa, Bangala anaamini uwepo wa Kennedy Musonda akipewa nafasi nzuri akajituma, anamuona ni striker ambaye anaweza akaisaidia Young Africans kwenye mashindano mbalimbali ya msimu ujao. Musonda ni striker mzuri anayejiamini na apewe utulivu na mashabiki, hapo wajifunze jambo, wapende sana timu yao kuliko mchezaji ambaye anapita ndani ya timu. Hilo litawafanya wawe na amani yanapotokea mabadiliko yoyote, alisema Bangala ambaye anaondoka kwenye timu hiyo kuelekea Azam. Wewe binafsi una imani na Musonda kama ambavyo Yannick Bangala ana imani naye, ama unawarakini na unampa kula ya ndio Emmanuel Mahopu ambaye takwimu zake zinatisha kwelikweli? Ndani ya michezo 20 amefunga mabao 15, lakini pia akihusishwa na pasi za mwisho 3, hivyo anahusishwa kwenye magoli 18. Ni takwimu za kutisha ambazo hata Fiston Kalala Mayele aliyeondoka bado hajawahi kufanya mambo mazito na makubwa kama hayo. Imani yako ipo kwa nani? Musonda ama Emmanuel Mahopu? Hakikisha unaungana nasi wakati wote. Ndani ya Young Africans mambo yanazidi kupamba moto. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi ameonyesha kumpokea kwa mikono miwili Emmanuel Mahopu ambaye anatajwa kuwa mrisi wa Fiston Kalala Mayele kutokana na kiwango alichokionyesha Fiston Kalala Mayele ndani ya misimu miwili akiwa Young Africans, ni kama ameacha mtihani mkubwa kwa mrisi wake kuhakikisha anaisaidia klabu kwenye nyakati zinazohitaji majibu. Kilaka wa Young Africans Yannick Bangala aliweka wazi anayekuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele atakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha heshima yake inalindwa, kwani atahitaji kujijengea CV yake mbele ya mashabiki ambao walipenda kazi ya mtangulizi wake Fiston Kalala Mayele. Ndani ya misimu miwili ya Ligi Kuu Bara, Mayele alifunga jumla mabao 33, msimu wa 2021 2022 mabao 16 na msimu wa 2022 23 mabao 17. Ukiachana na hilo, kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika alikuwa mfungaji bora, alimaliza na mabao 7 timu yake ikifika fainali ya michuano hiyo. Mbali na hilo, ikumbukwe Mayele ndiye aliyekuwa mchezaji bora wa msimu wa 2022 2023. Alichukua tuzo ya mfungaji bora, kikosi bora na bao bora, jambo ambalo Bangala analiona ni mtihani mkubwa kwa mrisi wa Fiston Kalala Mayele. Bangala alisisitiza Mayele kaacha mtihani mkubwa kwa striker anayekuja nyuma yake. Kiwango chake kilikuwa juu, hata sisi wachezaji tulikuwa tunajiamini kupata ushindi akiwepo uwanjani. Alikuwa anajua afanye nini na wakati gani. Mashabiki walikuwa wanampenda kutokana na kile alichokuwa akikifanya. Walijua kabisa akiwepo lazima watacheka na kutetema. Sasa anayekuja nyuma yake atakuwa na kazi ya kuwaaminisha wamepata mtu sahihi. Ukiachana na Mahopu anayetajwa, Bangala anaamini uwepo wa Kennedy Musonda akipewa nafasi nzuri akajituma, anamuona ni striker ambaye anaweza akaisaidia Young Africans kwenye mashindano mbalimbali ya msimu ujao. Musonda ni striker mzuri anayejiamini na apewe utulivu na mashabiki, hapo wajifunze jambo, wapende sana timu yao kuliko mchezaji ambaye anapita ndani ya timu. Hilo litawafanya wawe na amani yanapotokea mabadiliko yoyote, alisema Bangala ambaye anaondoka kwenye timu hiyo kuelekea Azam. Wewe binafsi una imani na Musonda kama ambavyo Yannick Bangala ana imani naye, ama unawarakini na unampa kula ya ndio Emmanuel Mahopu ambaye takwimu zake zinatisha kwelikweli? Ndani ya michezo 20 amefunga mabao 15, lakini pia akihusishwa na pasi za mwisho 3, hivyo anahusishwa kwenye magoli 18. Ni takwimu za kutisha ambazo hata Fiston Kalala Mayele aliyeondoka bado hajawahi kufanya mambo mazito na makubwa kama hayo. Imani yako ipo kwa nani? Musonda ama Emmanuel Mahopu? Hakikisha unaungana nasi wakati wote. Ndani ya Young Africans mambo yanazidi kupamba moto. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi ameonyesha kumpokea kwa mikono miwili Emmanuel Mahopu ambaye anatajwa kuwa mrisi wa Fiston Kalala Mayele kutokana na kiwango alichokionyesha Fiston Kalala Mayele ndani ya misimu miwili akiwa Young Africans, ni kama ameacha mtihani mkubwa kwa mrisi wake kuhakikisha anaisaidia klabu kwenye nyakati zinazohitaji majibu. Kilaka wa Young Africans Yannick Bangala aliweka wazi.